Katika anga la moto linalotanda juu ya maji yenye thamani ya dunia, sauti nzito ya injini inapasua ukimya wa bahari. Sio ndege ya kawaida. Hii ni ndege vita hatari sana. Ni A-10 Thunderbolt 2, anayejulikana kwa jina la kutisha Warthog, mnyama wa vita aliyerudi uwanjani kwa hasira mpya, akielekeza macho yake kwenye maji hatari ya Strait of Hormuz. Hapa si tu njia ya majini, hapa ni mshipa wa uchumi wa dunia na sasa ni uwanja wa vita. Kila siku mamilioni ya mapipa ya mafuta hupita katika njia hii nyembamba inayounganisha Ghuba ya Uajemi na Bahari Kuu. Takwimu zinaonyesha karibu asilimia 20 ya mafuta yote duniani hupitia hapa. Lakini sasa njia hii imejaa kimvuli cha vita. Mashambulizi, vitisho na operesheni za kijeshi zimeifanya Hormuz kuwa moja ya maeneo yenye hatari zaidi duniani. Ndani ya maji haya, boti ndogo za kasi za Islamic Revolutionary Guard Corps, jeshi la mapinduzi la Kiislamu la Irani IRGC, zimekuwa zikifanya kile kinachoelezwa kama vita vya kivuli, mashambulizi ya ghafla dhidi ya meli za kibiashara na kijeshi. Na ndipo Marekani ikaamua kujibu. Kupitia operesheni kali ya Operation Epic Fury, Marekani imepeleka nguvu zake katika ukanda huu kwa lengo kuu moja tu, kuvunja uwezo wa Irani kutishia usafiri wa baharini. Lakini kilichoshangaza wengi sio operesheni yenyewe, bali chombo kilichochaguliwa kuiongoza angani. Sio ndege za kisasa, sio makombora ya mbali. Hii ni Warthog. Kwa mujibu wa Dan Caine, na hapa namnukuu, A-10 sasa iko mstari wa mbele ikiwinda boti za mashambulizi za Irani moja kwa moja ndani ya Hormuz. Kauli hiyo ilituma ujumbe mzito: vita hii haitachezwa kwa mbali, itatizamwa macho kwa macho, kwani A-10 inaweza kuonekana kama ndege ya zamani, lakini ndani yake ni silaha iliyoundwa kwa ustahimilivu na ufanisi wa hali ya juu. Imejengwa kwa chuma kigumu cha titanium kinachojulikana kama bathtub, kinacholinda rubani hata katikati ya moto mkali wa adui. Inaweza kuruka chini pole pole na kwa uthabiti, ikifanya iwe adui hatari kwa malengo ya ardhini na sasa hata baharini. Silaha yake kuu ni GAU-8 Avenger, bunduki inayonguruma kama radi, ikifyatua hadi risasi 3900 kwa dakika. Hii si silaha ya honyo, hii ni silaha ya maangamizi. Silaha hii ikiungwa mkono na makombora ya AGM-65 Maverick na roketi zinazoongozwa kwa lensa. A- inaweza kufuta boti ndogo za kasi ndani ya sekunde chache tu, na tofauti na ndege nyingine, inaweza kubaki angani kwa muda mrefu ikizunguka zunguka, ikichunguza, huku pia ikisubiri kama simba anayevizia mawindo yake ndani ya nyika. Kwa miaka mingi Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC imewekeza katika mbinu zisizo za kawaida, boti ndogo zenye kasi zinazoweza kushambulia kwa ghafla na kutoweka ndani ya maji ya pwani. Ni mbinu iliyowahi kuwapa nguvu dhidi ya majeshi makubwa hapa duniani, lakini sasa wanakutana na adui mpya na hatari sana, asiyeogopa kushuka chini, asiyechoka kusubiri na asiyeacha kushambulia, yani A-10. Katika taarifa kali iliyotolewa kupitia video ya kijeshi, Brad Cooper alithibitisha kuwa zaidi ya vyombo 100 vya Irani tayari vimeharibiwa katika operesheni hiyo. Maneno yake yalikuwa mafupi sana, lakini yenye uzito wa vita, na hapa namnukuu: "Tutaendelea kuondoa uwezo wa Irani kutishia uhuru wa usafiri wa baharini." Mwisho wa kunukuu. Kauli hiyo haikuwa tu tangazo, ilikuwa onyo kali kwa taifa la Irani. Wakati risasi zikirindima Hormuz, vita nyingine ilikuwa ikiendelea Washington. Kulikuwa na mpango wa kuistaifisha A-10, kuipumzisha baada ya miaka mingi ya huduma, lakini hali ya sasa imebadilisha kabisa kila kitu. Kupitia sheria ya National Defense Authorization Act for Fiscal Year 2026, wabunge waliamuru kuizuia hatua hiyo, wakiamuru angalau ndege 103 ziendelee kuwepo hadi mwishoni mwa mwaka 2026. Ni uamuzi uliozaliwa si kwa nadharia, bali kwa moto wa vita halisi. Kutoka milima ya Afghanistan hadi jangwa la Iraq, A-10 imejulikana kama mlinzi wa wanajeshi wa ardhini.
Lakini sasa imebadilika, imegeuka kuwa mwindaji wa baharini, mlinzi wa njia za mafuta, alama ya nguvu ya anga inayoweza kubadilika kadri vita vinavyobadilika. Katika maji ya Strait of Hormuz, kila mlipuko ni zaidi ya shambulio, ni ujumbe kwa dunia kwamba vita vya leo havina mipaka. Anga, ardhi na bahari vyote sasa ni uwanja mmoja wa mapambano, na juu yake yote sauti ya War Song itaendelea kunguruma, ikikumbusha kila upande kuwa chuma akisahau vita. Na hii ni Shehena Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari za uhakika.